Amen.
Amen.
Ndio tukasoma pale, si kwamba nilikuwa nawatisha. Pameandikwa kweli hapa.
It is written, surely.
Mtu ambaye alionja wema wa mbinguni
He who tasted the goodness of heaven
na kufanywa ushirika wa Roho Mtakatifu
and was made a partaker with the Holy Ghost and tasted the good word of God and the powers of the world to come.
na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo, akaanguka baada ya hayo, haiwezekani tena kufanywa upya hata akatubu, maana anamsulubisha Yesu tena mara ya pili.
Should he fall after that, it's impossible to be renewed, even if he repents, because he is crucifying Jesus the second time.
Mimi husoma hapo nikaogopa, kumwambia Mungu wa mwanzishi, nisaidie, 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 maana siwezi mwenyewe, atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
I usually read that and I fear. I tell God of the founder, help me. Help me, help me, because I cannot by myself. It's the Lord who enables us.
Lakini Yesu anakuangalia, wataka, wataka.
But Jesus looks at you, do you want? Do you want?
Hatuwezi wenyewe kusema ndiyo kwa utakatifu, hatuwezi wenyewe kusema hapana kwa dhambi, lakini atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
We cannot by ourselves to say yes to holiness. We cannot ourselves say no to sin. But he who enables us is the Lord.
Ni wewe utake, ni wewe uamini kwamba uwezo anao, atakuokoa,
It's you to want. It's you to believe that he has the power and he will save you.
atakuokoa.
He will save you.
Ni wewe utake, upende, utake, upende, maana anafanya kazi na wapendao.
It's you to want, to love. You want and you love because he works with those who love.
Mmeona wataka tayari leo uone mema.
You want to see goodness today?
Na mwingine ameolewa juzi tu hapa kwa furaha nyingi, na amekuwa akiimba kwaya hapa,
There's one who got married recently with a lot of joy, and she was singing in the choir.
leo yuko kwao huko.
Then she's back at her home.
Wataka tayari uolewe leo, kila kitu kiwe kizuri, hutaki kuambiwa hapana.
You want to get married today and want everything good. You do not want to be told no. No.
Amen.
Amen.
Yaani wewe umeolewa, wataka wewe mume akufuate wewe, akusikie wewe.
I mean, you've just gotten married. You want the husband to follow you and hear you.
Basi si ungekaa kwenu ulikuwa unaolewa nini?
Then you could have stayed back at your home. Why did you get married?
Mume ni kichwa.
The husband is the head.
Wataka mume aishi kule utakako wewe, aache kwao akaishi kule wewe unaokutaka.
You want the husband to live where you want him to. To leave his home and live where you want him.
Kwa sababu mimi nimezoea sijui Ulaya, nimezoea sijui Malindi.
You say, I'm used to Malindi and I'm used to these places.
Na kinasema mtu utaacha baba na mama utaambatana na mume.
And the Bible says that you will leave your mother and father and cleave to your husband.
Hata anaishi kola mti uende ukae naye hapo.
Even if he stays under a tree, go and live with him there.
Wewe umeolewa na kijana wa watu, tena wataka uhame naye akaishi kule wewe utakako.
You've been married to someone's son, and you want to move with him to live where you live, to leave his businesses, leave his businesses.
Aache misingi yake ya kazi zake, aache biashara zake, umpeleke kule wewe utakako, maana umekuzoea.
You take him to where you want because you are used to the place.
Basi kama ulikuwa umezoea, si ungekaa huko, ulitaka nini kuolewa?
Even if you are used to, you could have stayed there. Why did you get married?
Oh, mimi nimezoea sijui Mombasa, sijui nimezoea Ulaya, Voi, sijui nimezoea.
Oh, I'm used to Mombasa and I'm used to Voi.
Sasa ungekaa.
Then you could have stayed there.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kinasema utaacha baba na mama, utaambatana na mume.
The Bible says you will leave your father and mother and cleave to your husband.
Bao ni Bamba, uende Bamba huko.
Their home is in Bamba, you go to Bamba.
Bao ni Guruguru, uende Guruguru kaishi huko huko.
If their home is in Buruburu, go and live in Buruburu.
Wewe wasema tuhame Guruguru twende Marekani, mimi nimezoea huko.
You say, let's move from Buruburu, we go back to Mariakani.
Kivipi?
I'm used to Mariakani. How?
Hata ya Guruguru hujayajua, wataka tayari utoke huko.
Even you've not known issues concerning Buruburu, you want to go back.
Kivipi?
How?
Amen.
Amen.
Hapana.
No.
Umeolewa, si kwamba maisha yatakuwa tayari mazuri saa hiyo hiyo.
You are married. It's not that life will be good straight away.
Maji moto na maji baridi ukiyachanganya, hata ili yaje yawe sasa na ile joto la yawe moto yote.
When you mix hot water and cold water, for the water to be all hot,
Kuna mahesabu pale tulifundishwa huko shuleni, mahesabu.
there are some reactions. We were taught in school.
Mumeoana, kila mmoja na misingi yake na tabia zake na misemo yake.
You are just taught, everyone has his foundation and his way of talking.
Sasa kuna muda wa kusomana sasa.
So there is time to learn one another.
Lazima kuna kubaruzana hapo, misemo nini.
There must be some disagreements in your...
Ni wakati wa kuelewana, ujue huyu ni wa misemo hii, ujue huyu ni wa matamshi haya.
That's the beginning of understanding one another. You know this one speaks, and you know this is how he speaks.
Sasa mpaka muje sasa kutulia sasa, hata ujue kumbe mume wangu huyu akisema ndio anamaanisha ndio, na akisema hapana basi amemaanisha hapana.
So until you come to become, and you know now. So when my husband says yes, he means yes. And when he says no, he means no.
Huwa kuna muda huu.
There's usually time.
Lakini wewe tayari umeolewa, wasema tayari kila kitu.
But you are just married and you say,
Haleluya.
hallelujah,
Haleluya.
hallelujah.
Kwanza ninyi mnaoishi hapa headquarter hapa,
First of all, you who stay here in the headquarters,
mmezoea ukiamka chai ndio hiyo tayari imewekwa, tena ya maziwa.
you are used to when you wake up, the tea is ready. Milk tea.
Haleluya.
Hallelujah.
Mchana ugali ndio huu, Jioni hakuna kulala njaa hapa.
At lunchtime, there is food. In the evening, there is no sleeping hungry here.
Sasa waolewa na mume wataka usilale njaa kama ulivyoishi hapa.
So you are getting to a husband. You do not want to sleep hungry the way you used to live here.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata vijana mnaoishi humu humu.
Even the young men who stay here.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ujue utakuja acha uwe na mji wako.
You should know that you leave this place and have your own home.
Ujifunze kutafuta.
You learn to seek.
Amen.
Amen.